Sasa katika hili tushikamane ndugu zangu. Kwenye msiba hakuna vyeo, mwenyekiti wa chama amesema. Kwenye misiba hii imani zetu za kisiasa tuweke pembeni. Kila mtu kaburini ataingia tu. Kwa hiyo ni muhimu sana tushikamane. Mkiwa na tofauti za kisiasa haina maana basi kwenye misiba tutaachana pembeni, na litakuwa ni jambo baya sana. Tunayo mifano kwingine ambako wanafika mahali hawazikani, hawachoti maji sehemu moja kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Kama kuna jambo ambalo litaniumiza mimi mtoto wa Kasulu na Buhigwe, litakuwa ni migawanyiko inayoenda upande huo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wamoja, tushikamane. Dani, umtukuze Mungu sana kwa kukupa mama huyu kuwa mke wako. Ufarijike kwa sababu alikuwa mama mwema. Amelea watoto wenu vizuri. Ameishi na majirani vizuri. Na kilicho kikubwa ni kuiga utumishi wake wa mfano. Na sisi wengine wote vyeo tuwekage pembeni, tusimsahau Mungu. Lazima tutenge muda kwa ajili ya Mungu. Muda wa Mungu ni wote, ila tunampa kipande kipande tu. Lakini huyu mama alifanya kazi zote hizo kuanzia chuo kikuu nilivyomfahamu mpaka nyumbani. Alitembea na Mungu katika maisha yake, na mmesikia hapa alikuwa ni mzee wa kanisa. Sio wengine unateuliwa kuwa mzee wa kanisa tena kwa nafasi zake ambazo walikuwa wanampa mapesa, aliyatunza kwa matumizi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.